Bwana Yesu ni wewe, unanijua vyema. Bwana Yesu ni wewe, unanijua vyema. Bwana Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Bwana Yesu ni wewe, ni wewe. Bwana Yesu ni wewe, unanijua vyema. Bwana Yesu ni wewe, unanijua vyema. Bwana Yesu ni wewe. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, asante Mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen, amen. Umebarikiwa sana. Karibu tena asubuhi nyingine tena, ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweza kufurahia na kuweza kushangilia. Unaweza ukamwamkua mwenzako unapoketi chini katika jina la Yesu Kristo. Mwamkue mwenzako unapoketi chini. Siku ya jana tumekuwa tukiangalia kuhusu vita vya kifamilia, na wiki hii tumekuwa tukifanya maombezi na kujaribu kuangalia ni nini pia sisi tunapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Mungu hatupatii utajiri moja kwa moja, lakini anatupatia nguvu ya kupata utajiri. Kwa hivyo katika mambo ya Mungu, Mungu haondoi sisi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika vita hivi vya kifamilia, njia zingine pia sisi ndio tunaendelea kuziservice, ndio zinaendelea kukua na nguvu. So you also need to be very careful ni nini unaifanya ambao bado inazidi kustrengthen na kuempower vita ya kweli, kwa sababu unajua lazima kuna kitu inafanyagwa ndio inaipatia nguvu ya kuendelea kuwapiga. So lazima tuepukane na njia na vitu na maongeo na matendo ambayo inaendelea kuservice vita za kwetu, inazidi kukua na nguvu siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema jambo kubwa ya kwanza, lazima ukane mila ya kweli. Tuko na Wakristo wengi bado hawajakana mila kwa sababu wanaziogopa. Pengine kwa wale ambao hawakupitishiwa maisha ya mila, hawakuishi mahali mila inafanya kazi rahisi, Wakristo wa aina hiyo kuzikana ni rahisi. Lakini pengine kwa wale ambao wanajua nguvu ya mila, inawachukua muda kukatana nazo. Lakini nataka nikuambie, unapaswa kukana mila ya kweli. Hiyo ni kitu moja. Ukishaokoka unapaswa kukana vitu ya kabila ya kwenu. Kuna vitu tunapaswa kuzikana kwa sababu tumeunganishwa kwa kabila ingine, tumekutana na mila ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ni vizuri kwa wewe ujue kwamba kitu ya kwanza, usifanye chochote kinakubaliana na mambo ya mila. Utakuwa unapatia zile vita za kwenu nguvu, utakuwa unazipatia nguvu. Alafu pia utakuwa ukiendelesha service na vitu ambavyo walioanzisha vita kwenu walifanya, wewe utakuwa unaendelesha. Jiepushe na hizo, jiepushe na mikutano ya aina hiyo. Wacha Ukristo wako usimame kabisa. Jiepushe na mikutano ambayo unaona hii si sawa. Jiepushe, jiepushe kufanya vitu ambazo si sawa. Kama ni kupeleka watoto chandoni, wacha kuwapeleka ile ya kinyumbani, wacha kabisa. Kama kuna kitu kingine unapaswa ujue ni mbaya sana, ni mambo na chandoni, kwa sababu inahusiana na umwagikaji wa damu ya wanadamu. Haleluya, amen. So hiyo ni jambo moja ambalo unapaswa kuwa mwangalifu sana. Ukikuja upande ya kwetu, nafikiri Kenya mzima chandoni ya kwetu ndio huwa inawekwa kwa gazeti na huwa inawekwa kwa TV ya Wabukusu. Mimi ni Mbukusu. Sasa unajua hizo, unatembeaga na manyama kwa shingo na ngoma akipiga amepaka uso, anazunguka anazunguka, mateso tupu. Kukata mtu, kutairi mtu tu akiwa kosoba na kisu, hiyo ni kumuumiza bure tu, hakuna kitu na proof ya maana.
Sasa sisi hatukuenda hiyo, sisi tulienda hospitali miaka hizo, lakini tukaambiwa nyinyi si wanaume, tukaambiwa sijui nini, tukaambiwa vitu mingi. Mungu ni mwema mpaka wa leo tuko na tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So what you need to do, lazima ukane, kana kabisa. Ukikuwa mgonjwa, ikilemewa, ikiwa ngumu, kataa kupelekwa nyumbani, sijui ufanyiwe nini, kataa. Kataa kutumanishiwa mavitu. Bwana asifiwe. Unajua sara zingine kuna vitu inatutesa, inatuumiza, hatuitaki, lakini vitu ambayo inaipea nguvu ya kuendelea kukua, tunajipata tunazifanya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. So kana hizi vitu, kana kutoka kwa moyo wako, katana na hii vitu vile kwenye kunaenda. Jifunze kukataa kutoka ndani ya moyo wako na kataa. Hizi mbinu zitakusaidia. So tumesema kana, kataa, toka. Tuliona Ibrahimu alifanyiwa nini? Aliambiwa toka, ili Mungu akaweze kumfanya tofauti. Unajua, wacha nikuambie, wakati unasimama imara, unakatana na hizo vitu za huko, inakuwaga unawahubiria nguvu za Mungu, because watasema utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, haukui hivyo. Wanaona hapana, then inaonekana hivi vitu yetu si sawa. Kenye kitaprove kumaliza hizo vitu ngumu ni wakati tutasimama tuseme sifanyi, alafu wakuambie utakufa baada ya siku 3, ukose kukufa baada ya siku 3, iwaprovie vitu yenu si sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni simama imara. Najua inakuwaga na vitisho nyingi, najua unaambiagwa mengi, unajua tunaambiagwa vingi, lakini mwenye anakuambiaga hiyo yote ni mwenye anaiamini sana. Kataa kwa jina la Yesu. Leo nataka tuangalie jambo lingine ambalo tunapaswa pia kufanya ili tukaweze kushinda pia hizi vita za kwetu. Kitabu cha Judges chapter number 6, Waamuzi 6, tumwangalie Gideoni katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. So tunaona ya kwamba kuna vitu vingine vimeokaa kwa familia yetu because of what we did, because of what our fathers did. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ya utendaji wa dhambi, sababu ya kufanya maovu, Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka ngapi? 7. So tunaona ya kwamba tukichunguza makwetu tutapata ya kwamba kuna vitu vimetendeka kwa sababu ya waliotutangulia vile walifanya. Lazima kuna kitu walifanya ikaita spirit fulani, ikavutia vitu fulani. Pengine kulikuwa na kuuana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kulikuwa na kudhulumiana, kulikuwa na vitu ambazo si sawa, kulikuwa na kuhusisha waganga. Yaani kuna kitu walifanya ndio kukagua vile kulikuwa. So wana wa Israeli walifanya maovu ndio wakaachiliwa chini ya mikono ya nini? Ya Wamidiani. Mstari wa pili unasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tumekuwa tukijifunza kuhusu ni vita gani iko na nguvu juu ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hizo vitu vizuri. Mkono wa Midiani ndio ulifanya nini? Ulikuwa na nguvu juu yao. Ni mkono upi uko na nguvu juu ya jamii yenu? Mkono wa ulevi, mkono wa kifo, mkono wa ajali, mkono wa umasikini, mkono wa watu kutokuwa watu wa dhamana, mkono wa watu kukuwa na kazi lakini haiwasaidii. Ni mkono wa aina gani umeinuliwa kwa jamii yenu? Yaani ni vita ya aina gani? Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa juu yao, uliwapepeta, uliwatesa, uliwasumbua, hawakuweza kufurahia mazao yao. Wamidiani wangalingojea wakati wa mavuno, wanakuja wanaharibu vitu vyao, wanachukua. Yaani unapata ya kwamba kuna vitu vilitendekea Waisraeli kwa sababu mkono ndio ulikuwa juu yao. Aha. Hebu nipate watu wawili wakuje nikuonyeshe hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuja. Kaa hapa chini. Ninyi endeni pale. Maandiko yanasema mkono wa Wamidiani ulikuwa juu ya nani?
Ulikuwa ume take over in that territory ya Waisraeli. So they were the ones who were controlling because wao ndio walikuwa katika anga. Kumbuka, mkono unapoinuliwa juu yako, tukisema unainuliwa juu yako, tunamaanisha katika ulimwengu wa roho. Nilikwambia tumebarikiwa wapi? Haya, tulipookoka tulifufuliwa tukawekwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Mungu amekuja ametubariki wapi? Hapo. Vita vyetu wale tunapigana nao wako wapi? Katika ulimwengu wa roho. So chochote ili kikuweze lazima kiende katika anga yako ambayo ni ulimwengu wako wa roho. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza, mkono wa Midiani ulikuwa juu ya nani? Ya Israeli. Sasa kwa sababu ya mkono ulikuwa juu ya Waisraeli, huu mkono unasababisha vitu vingine vianze kukuja kwao. Kwa sababu ya hii mkono kukua juu ya maisha yao, hizi vitu zilikuja. Kwa sababu ya hii, hizi vitu hazikukuja, zilikuja kwa sababu ya hii mkono. Sasa nisikilize. Now, how are you supposed to fight? Ukiambiwa upigane, utapiga nani? Vita yetu inafaa kuwa kwa nani? Sasa mara nyingi hatudili na hii mkono. Mara nyingi tunadili na kenye mkono, kwa sababu mkono iko inakuja vitu fulani. Mara nyingi tunadili na hizi. Lakini kwa nini hizi zimekuja? Kwa sababu mkono ulikuwa juu. Sasa vita vyetu tunapaswa kupeleka wapi? Hapa. Kwa sababu ukitoa mkono mnatoka. Kwa sababu nikishinda mkono niitoe, nikirudisha mkono, nikitoa mkono. Sijui kama kuna mtu anapata ufunuo, sijui kama kuna mtu anaelewa. So kuna vitu unaweza endelea kupigana nao kwa maisha yako, utapigana na ni kana kwamba unazipiga, nazikemea, ziende alafu zirudi. Na wakemea katika jina la kwa maisha yangu, nakemea, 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 na tena zinatoka. Tena zinafanya nini? Tena nazikemea, nazikemea, tena zinafanya nini? Tena zinafanya nini? Zinarudi. Kwa nini? Kenye kinasababisha zikuwe ni nini? Lakini nikichapa hii mkono niondoe, hizo vitu zimeondoka kabisa na hazitarudi. Sasa kwa sababu ya kuinuliwa kwa mkono mbaya juu ya maisha yako, pengine linasababisha madeni. Kuna mtu hapa hapasi kemea madeni hata kidogo. Aende niletee maji ikiwa kwa glass na uniwekee mchanga kiasi. Kuna mtu hapa you are not supposed to fight madeni. Kuna mtu hapa kenye kinakusumbua, kenye kinakutatiza, sio shida yako, kwa sababu hata uifukuze namna gani, bado iko na kenye inaisababisha, bado itarudi. Nasikia kuna mtu hapa anabadilisha vita yake. Nasikia kuna mtu hapa anabadilisha mahali alikuwa anarusha mishale yake. Ninaona watu wakibadilisha kwa jina la Yesu. Ninaona watu wakibadilisha kwa jina la Yesu. Kuna watu sasa wanatoa mishale yao chini, sasa wanaanza kuilenga juu. Ah, haleluya! Geuka mwenzako mwambie, inua mishale yako juu sasa. Inua uta wako juu, wacha kulengalenga hii magonjwa hii mavitu inakutatiza. Kuna mwenye anasababisha hii magonjwa ikue. Lenga mshale wako kwake, maana ukimlenga, ukimchapa, hiyo magonjwa inatoroka. Maandiko inasema nitagonga nani? Mchungaji. Nitagonga nani? Sitagonga nani? Kondoo. Maana siri ya kutawanya kondoo ni kugonga mchungaji. Siri ya kutawanya kondoo ni kugonga nani? So nikigonga mchungaji, lete na kijiko, nikigonga mchungaji, kondoo zinatawanyika. Hizi ndizo mbinu shetani anatumia. So nikileta mchungaji na nimchunge vizuri peke yake, kondoo wanafanya nini? Wanakuja pamoja. Sasa nataka uangalie mchungaji wa shetani mwenye ako kwa maisha yako, kwa sababu hajagongwa, ndio bado magonjwa na matatizo zinaendelea kujikusanya, kwa sababu haugongi the right person, unagongaga zenye zimekuja, haugongi kenye kinasababisha zikuje. Nasema tena kwa jina la Yesu, badilisha Vile unalenga direction ya mishale yako badilisha. Anza lenga katika anga. Nasema anza ulenge katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilijaribu kukuambia na mdomo, leo wacha nijaribu kukuonyesha kwa mfano. Bwana asifiwe sana. At least hiyo maji ni safi. Na nikiipea muda hii maji itakuwa safi, hata nikinywa haitanisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida ya hii maji ni nini? Ni mchanga. So tumeona ya kwamba kuna mkono ambao uko juu yako. Kwa sababu ya huyo mkono huko ndio huwa unachafua maji. Sasa kwa sababu mchanga iko hapa ndani, hata hii maji iwe safi namna gani, bado hii maji iko na shida. Bado hatujaiepusha na shida. Na ndio nikasema mara nyingi wakati haujui mahali unalenga mishale yako. Paulo alisema ninarusha nini? Gumi. Na akasema sigongi hewa, kuna mahali ninagonga. Na mara nyingi tunarusha, tunarusha, tunagonga hewa. So the more mchanga iko hapa, usifurahie maji ni safi, maana saa yoyote hii maji itachafuka. Sasa unapata ya kwamba wakati unapatana na message kama hii, inakuwa ni kana kwamba unachokora. You need to be very careful kama maombi yako huwa ni kuchokora inachokora ama ni kutoa unatoa. Unafaa sasa uombe the right prayers, because the right prayers you will deal with the right problem, with the real problem of your life. Na watu wengi, kwa nini Wakristo wengi wamevunjika moyo? Kwa sababu ya maombi. Kuna watu hawana testimony ya maombi. Kuna watu wamekuwa discouraged na maombi. Unajua hivyo? Kuna watu wameomba miaka mingi lakini hawana cha kuonyesha. Na leo wameacha kuomba na wanachukia maombi. Wakifikiria ni Mungu hakujibu maombi yao, kumbe wao ndio waliomba lakini wakaomba vibaya. So kuna watu maombi yako huwa si kutoa mchanga, huwa ni kuchokora mchanga. Kuna watu maombi yako si kufanya nini? Yaani vile zaidi umewaka kabarabara hiki katika jina la Yesu. Hakuna kitu unatoa, ni kuchokora tu, unachokora tu. Na the more ukichokora, hata afadhali ungechokora. Afadhali ungeomba hiyo maombi, maana hizo mademon zilikuwa zimetulia. Lakini sasa maombi yako ndio umezichokora mahali ziko. Zimesababisha maji yote mfano imekuwa safi, chafu. Sasa unasikia umefanya kitu, si ndio? Ukisikia umefanya kitu unatulia. Unafanya nini? Unatulia. Geukia mwenzako mwambie tutulie. Haya, tuendelee kusoma tena. Geukia mwenzako mwambie zinaamkaga after how long? Umesikia kuna watu mwezi wa 4 ndio kuna kuwaga na shida kwao. Kama taifa la Kenya nafikiri tunachokoraga mapepo sana Disemba. Disemba ndio taifa ya Kenya watu wengi hukufa sana. Inaonekana huwa tutoagi shida, tunachokoraga. Sasa ujue kwenyu, ha? Maana hizi vitu hazikusumbui kila siku. Kuna wakati zinakuwaga na season. Kuna kamwezi kanakuwaga ni kamwezi kao. Na wengine unaweza pata ni kasiku ndo kanakuwaga kasiku kao. Kuna watu kwa jamii yao wanajuaga April ni mwezi wetu ya kisirani. Kuna watu kabisa April kwao kuna kuwaga kisirani. Kuna mtu hapo anaweza niambia pastor, Thursday yangu ni Thursday zinakuwaga mbaya kwangu. Sasa kuna kuwaga na wakati wa nini? Zinaamuka. Thursday kisha naona maji yangu inaendelea kukua mzuri. Naona maji yangu na itakuwa safi. Kwa sababu tumetoa uchafu. Sijui kama kuna mtu anapata deeper revelation. Kwa sababu tumetoa chafu. Sasa malengo yako hiyo ni kwamba kushughulikia the real problem itoke. Wacha kwenda kuipapasa na kuituliza. Haya, sasa tumeona mkono wa Midiani huko juu ya nani? Ya hawa watu. Mstari wa 12, nitarukaruka vifungo. Judges chapter 6. Sasa nisome verses 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe. Hao watu mkono wa Bwana uko juu yao. Na pia nani yako pamoja naye? Na pia nani yako pamoja naye? Gideoni anaambiwa Mungu ako na nani? Lakini kando na Mungu kuwa pamoja naye, pia mkono wa Midiani still kumbuka. That's why we have Christians. They are saved, they are okay, they are nini. Lakini their areas mambo si mzuri hata kidogo.
Mpaka wanaulizaka kama vile Gideoni alisema, nawe e shujaa. Namba 2, tena Gideoni ni nani? So hii vitu haina shida na ushujaa yako, haina shida na vile unakuwa hizo utabaki nazo, hizo ni zako, lakini kuna mahali zitakushika mbaya sana. That's why unaweza pata mtu anabebea vizuri kwa nyumba ya Mungu, lakini akitoka nje huyu mtu ni mbaya, maisha ni mbaya. Leo tuko mpaka na wahubiri wanahubiri na madawa zenye wanabeba kwa magari zao ni nyingi sana. Unajua hivyo? Yeah. Na unajua anaombea watu na wanapona. Unajua Elisha alikuwa mgonjwa na aliombea wagonjwa na wakapona. Unajua Elisha alikufa na alikuwa amekufa na akafufua watu wamekufa, lakini yeye mwenyewe hakujifufua. Hebu waza hiyo. Hebu waza hiyo kwanza. Alikuwa mgonjwa akaombea wagonjwa na yeye mwenyewe anaendelea kuteseka na kukula madawa na kuumia. Jamaa mpaka akakufa. Lakini nguvu bado ziko wapi? Kwa mifupa. Na alifufua mtu akiwa amekufa. Nakataa hiyo life. Hiyo ka life nakataa. Nakataa hiyo ka life. That's why unaweza pata pastor kwa kanisa anaishi maisha mbaya, lakini tangu washirika waingie kwa kanisa yake, washirika wanaishi vizuri. Zile testimony zimejaa hapo. Nikiingia kwa hii kanisa nilikuwa maisha, sasa nimenunua gari, nimenunua lori, maisha yangu imepanuka. Lakini ukiangalia maisha ya pastor, yeye ni yule yule jana, leo na milele. Kata hiyo maisha katika jina la Yesu. Tuko na watu mko hapa, hata mnaweza niambia pastor, mimi nashauri watu wanafanikiwa lakini mimi sifanikiwi. There is a problem with you. How comes? Yani najaribu uangalie nguvu za Mungu ziko, jamaa amekufa lakini power iko. Ni wewe upate ufunuo wa kutumia hii power kukomboa maisha yako. Ni wewe upate ufunuo. Is it Ephesians chapter 3 verses 20? Atukuzwe Mungu ambaye anajibu. Is it Ephesians chapter 3 verses 20? Hebu tusome. But inaongea kuhusu Mungu anafanya kazi na nguvu iliyo ndani mwetu. Inasema aje? Niyo? Niyo? Ya, tusome tu. Soma kwa sauti.
Now to him who is able to carry out his purpose and will, to do abundantly more than all that we ask, think or imagine, beyond our greatest prayers, hopes and dreams, according to his power that is at work within us.
Yes. Sasa anafanya zaidi ya vile tuombavyo. Anafanya na nini? Yaani anafanya zaidi miujiza na zaidi ya vile tunaomba. Anafanya na nini? Anatumia nini kufanya hivyo? Anatumia nini kufanya hivyo? Yaani hata Mungu amediscover there is power inside you. The problem ni wewe bado haujajua. Yaani hata Mungu ameamua kukuja kujibu zaidi ya vile unaomba, akitumia nguvu ambayo iko ndani yako, lakini wewe hautumii nguvu ambayo iko ndani yako. Hilo mkono sema, kuanzia leo nitafanya kazi hata mimi na nguvu iliyomo ndani mwangu. Mkono wa Midiani uko juu ya nani? Israeli. Aha, Gideoni ni nani? Bwana yu pamoja na wewe. Wewe ni shujaa. Kumbuka kuna nguvu iko ndani ya Gideoni. Nasema hata kama utasahau kila kitu, usisahau kitu kimoja, kuna nguvu iko ndani yangu. Hii nguvu hatuambiwi imekuja kwa sababu ya kufast. Hii nguvu hatuambiwi imekuja kwa sababu ya kuomba. Hii nguvu iko kwa sababu ya Mungu kuitumia kufanya vitu kwa maisha yetu. Haleluya! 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 Bwana asifiwe. Hii nguvu haipatikani kwa kuomba. Hii nguvu haipatikani kwa kufunga. Hii nguvu tuliipata kwa kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kristo ni nguvu iliyo ndani mwako.
Hii nguvu inaitwa Kristo. Hii nguvu inaitwa Kristo iko ndani yako. Hii nguvu ndiyo Mungu anafanya nayo kazi. Kuanzia leo hata na sisi tufanye nayo kazi. Mungu anafanya vitu inakushangaza, anajiuliza unashangaa nini? Na nimetumia nguvu yenye iko ndani yako. Sasa Gideoni, Mungu anadiscover hata kama mkono wa Midiani uko juu yako, kuna kitu iko ndani yako. Number one, Mungu ako ndani yako. Number two, wewe ni shujaa. Hebu tusome tuendelee. Ehe. Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, sikiliza hapa, hivi ndio tunaishi, hivi ndio tuko. Kaka mwenzako mwambie hivi ndio tunajibu. Gideoni akajibu akamwambia, ngoja ngoja ngoja, ati Mungu ako na mimi? Eti mimi ni shujaa? E Bwana wangu, ikiwa. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie hauna nafasi ya kublame Mungu hata kidogo. Blame yourself. You need to blame yourself. Let me tell you, wewe uko vile Mungu anakutambua. Na sasa hivi ndivyo heaven inamtambua nani? Gideoni. Hivi ndivyo heaven inajua vile Gideoni aliko. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Kuna vile ulimwengu wa kiroho inakujua. Kuna vile ulimwengu wa kiroho inakujua. Ni nini inaongelesha Gideoni? Ni ulimwengu wa roho, anga. Vile the real Gideoni yako ndio anga inamtambua hivyo. But the problem, Gideoni amejitambua na nje, hajajitambua na ndani, amejitambua na nje. Gideoni akasema, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, number one, mbona kazi yangu iko hivi pastor, mbona nang'ang'ana, mbona nini? Unajua kuna watu kwa sababu ya hii neno wameachana na wokovu. Unajua kuna watu kwa sababu ya hii neno wameachana na wokovu. Mbona niliomba na Mungu hakushuka? Pastor, nimeomba siku 7 mtoto wangu apone, mtoto wangu alikufa. Yaani pastor, mimi naweza omba na mtoto wangu akufe. Na mtu anaamua kuachana na nini? Na wokovu. Anasema mbona? Hii neno mbona. Let me tell you, blame yourself. Hatuna ruhusa ya kublame Mungu kwa sababu si makosa ya Mungu, ni makosa yako. Haya, mbona haya yote yamefaa nini? Yametupata. Wangapi wanaweza nisaidia kujibu Gideon? Wangapi wanaweza nisaidia kujibu Gideon? Kwa nini haya yote yamekupata? Kwa sababu haujajijua. Haya yote yamekupata kwa sababu haujajijua. Kwa nini? Baada ya kusema Mungu ako na wewe na wewe ni shujaa, angalia vile unatujibu. Ni kumaanisha wewe haujui Mungu ako na wewe na haujui wewe ni shujaa. Naomba Mungu akufungue macho ujijue wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, hatujitambulishi na jinsi tulivyo katika ulimwengu huu. Wapendwa, tunajitambulisha kulingana na jinsi tulivyo katika ufalme wa Mungu. Hatujitambulishi kulingana na jinsi tulivyo duniani. Tunajitambulisha kulingana na jinsi tulivyo katika ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho. Nitakaa hapa sana, wacha nikimbie. Gideoni akaongea hayo yote, akaongea hayo, turuke twende verses 25. Mungu akamwambia, wacha nikusaidie where your problem is. Kenye kimeficha ushujaa wako, kenye kimeficha vitu vingi havikutendekei. Kumbuka Gideoni yako na Mungu na hii, alafu tuangalie verses 25 inasema nini? Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya nani? Ya Baal alionayo baba yako. Kumbuka tunaongea kuhusu vita ya nyumba, na tulisema nyumba inaitanishwa na nani? Na baba. Nyumba ya Sauli, nyumba ya Simiyu, nyumba ya ehe. So kitu baba akifanya sio mchezo. Nisikilizeni, nisikilizeni. That's why wanaume wanapaswa kufunzwa zaidi, wakuwe careful na vitu zenye wanafanya, because wao ndio huanzilisha, kwa sababu Wanawake hawaanzishi kizazi, wanasaidia kuanzisha kizazi, lakini mwanaume huanzisha kizazi. Kwa sababu mwanamke hatoki kwenda kuanzisha boma. Mwanaume ndiye anaenda anzisha boma. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua mwanamke anaoa, anamsaidia kuanzisha boma. Lakini sasa tunaona kizazi kinaanzishwa na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So hiyo inamaanisha kwamba ni vizuri sana na vijana wetu kukuwa careful na vitu ambavyo wanafanya. So enda uangushe madhabahu ya nani? Ya baba yako. Hii ndio inawakula. Hii ndio imekuzuilia ya wewe. Uko na Mungu, kumbuka ako na nani? Kumbuka ako na nani? Na tena yeye ni shujaa. Pengine yeye ni mhubiri, pengine yeye ni mwimbaji, pengine yeye ni intercessor, pengine yeye ni fulani. Lakini kuna kitu ya kwao bado inamtatiza asikuwe wa maana. Ende uangushe ng'ombe madhabahu ya nani? Ya Baal. Alafu ukaikate Ashera ile iliyo karibu naye. Alafu ya pili ukamjengee Bwana. Sasa sikiliza, lazima tu replace. So lazima tuangushe na tuinue. Lazima tuangushe na tumuinue Mungu kwa familia zetu. Kama kwenye waganga walikuwa wanaletwa, lazima ureplace. Lazima ureplace. Peleka watumishi. Useme, Baba, msafara wa waganga ambao waliletwa kwa boma yetu ninaiondoa kwa jina la Yesu. Na Mungu leo ninaleta msafara wa kiungu. We need to replace. Baba, kile mganga alikuja akafanyia ardhi tunaiangusha, na sasa mtumishi wako ana replace. Hatutatoa na tuache, lazima turudishe ingine. Sasa anaambiwa toa ya Baal, toa madhabahu, jenga madhabahu ya Mungu wako. So jambo lingine lazima tuangushe na lazima tuinue. Ni ufunuo mkubwa kupeleka pasta yako nyumbani kwenu. Kuna maombi ninafanya inaitwa Boma Prayers. I have a ministry called Jesus Power Mission. This is a mission kwa village. Hii ni mission ya kwa maboma za watu. Na nikifika pale, kile naenda kufanya, ninaenda kumrudisha Mungu, naenda kumuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda nimetoa vitu kwa boma za watu, nimetoa vitu kwa boma ya watu, na mimi pia nimeweka vitu kwa boma za watu. Mimi nilikwambia mimi naenda na miti, mimi naenda na istika yangu, istika na miti. Hiyo ndio vitu vile naenda nao, na anointing oil. Tunaenda tunatoa, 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 tunapanda miti kwa hizo boma, tunapanda miti. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tu nilikwambia tu nilikimbia hapo Kogelo. Baada the next day mwenye niliharibu vitu zake aliresponda mara moja, akaresponda akasema, vijana yangu wote na familia yangu yote nataka mkuje, nataka sijui nilete familia tukuje tufanye tambiko. Wakuje wafanye tambiko. What does that mean? Wanataka kuja kurudisha kwa sababu huyo mtu hakukuja na nikatoa. Sasa anasema na mimi nataka kuita huko mzima, nataka tufanye sijui nini nini nini, tunataka kuja tufanye kitu kwa Isha, haijawahi fanyiwa kitu. Nikauliza kwa nini saa hii? Kwa nini baada ya mimi nimetoka? Nikamwambia ndugu yangu, katika ulimwengu wa roho amejua tumetoa. So hakuna sherehe anakuja fanya, anataka kuja kurudisha. Mimi nimeomba na watu hapa, nikatoa vitu za watu. Akimaliza akitoka nje anapigiwa simu na huyo mtu. Hiyo spirit ilikuwa ina manifest hapa, anatoka nje anampigia sasa na umepotea. Hiyo inakupeaga signal, anajua kuna kitu yake tumetoa. You need to be very careful when you go deeper in prayers. Simu zenye utapata nyumbani, tingiza kidogo, sema oh, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe. Unipigia simu lakini wewe umepiga. Amejua umepiga vitu vyake. So na mimi Sifanyi hii mission kwa washirika wa hii kanisa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii mission is not expensive, very cheap. Gari yangu aweke mafuta, mimi nashughulika na gari yangu. Mimi nashughulika na gari yangu. Malengo yangu ni watu wa kwenyu wakae vizuri na kwenyu kukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Hii ni mission ile ya Gideoni, tunaenda kutoa vitu, maana watu wameweka vitu kwa boma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupee mfano wa mwisho. Mimi nimeenda kuombea shamba, imepakana hiyo shamba hivi. Shamba ya huyu mahindi inafanya mzuri, ya huyu haifanyi hata kidogo. Imepakana, ule ameharibu shamba ya huyu, ndio yeye afanye vizuri. Mahindi za huyu zinamea katumani, si unajua katumani? Na ameweka mbolea, amefanya kila kitu, mahindi zinakuwa useless. Na hata hiyo kidogo inatokezea wadudu. Wadudu wanakula hapa na wakuli pale. Ndege zote ni hapa, lakini pale hakuna boundary katika ulimwengu wa roho. Tukaenda tukasema tunarudisha vitu yote huko, na unajua ikachange, na ya huyu ikakuwa sawa, ya yule ikaharibika. Tunapaswa kufuata hizi vitu mpaka village kwa jina la Yesu, na kukoroga mapepo. Tumechoka kukoroga, sasa ni kutoa. Unaona maji yangu inaendelea kukua safi kwa sababu tumetoa shida. Narudia tena, unaona maji ya simama juu, maana nimemaliza. Unaona maji yangu inaendelea kukua safi, lakini ile shida ya kuchafua maji imetoka ama iko? So kuna watu wana enjoy life but the problem is still there. Maana kuna wakati huwa inafanya nini? Inaamkaga. Pastor, kuna wakati kwa nyumba kila mtu ni mgonjwa. Hakuna vile kwa nyumba mzima watu wanaweza kuwa wote wagonjwa, labda kuwe na ka outbreak ama kuwa wote mmekula chakula mbaya, lakini haiwezekani tu nyumba mzima pap watu wote ni wagonjwa na jirani na jirani si wagonjwa. Hapana, hapana, zimeamua kuamka. Tunataka uangalie maisha yako, ni maombi aina gani unaombaga? Ni ya kutoa kabisa ama tu ni ya kuvurugana nayo, kuvurugana nayo, kuvurugana nayo, kuvurugana nayo, alafu tena unatulia unasema nimefanya kitu, mchanga tena inaenda chini. Gideoni aliambiwa uko na Mungu, uko na nani? Yeah. Dawa itabidi utoe, enda utoe. Wapendwa, nimeenda boma za watu, nimeona mabadiliko. Nimeenda kwa boma za watu, nikirudi town, mtu maisha yake inaanza badilika town, maana ilikuwa imeshikwa mateka kwa boma. Boma ya kwenu ni ya maana sana, usicheze nayo. Ardhi ya kwenu usicheze nayo, hiyo ardhi usicheze nayo, ni ya maana sana. Na kuna watu wengine nilisema hauna shida, shida yako iko kwa boma yenu. So hiyo boma, hiyo shida ikienda ikipigwa, unapata huku town unafanya unaachiliwa. Bwana asifiwe. Ninakupa hiyo nafasi. Ukiona kweli kabisa apostle, pengine ningelipenda kufika kwa baba yenu. Okay, not all pastors will have the same grace. You need also to understand the grace of your pastor. Line yake. Unaweza enda mpelekee hii vitu, hayuko kwa akili yake na hakuna, ni pastor yako. It will not work. Elewa line yake ni gani? Elewa line yake because yeye kuna line yake. Mtafutie line yake. But I'm here for the body of Christ. Bwana asifiwe sana. Na nimekuambia gari yangu haweki nini? Haweki mafuta. Mimi nitakanyaga kwa boma hiyo yenu. Na tuangushe hiyo kitu kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, mwambie Bwana asante kwa elimu ninapokea kwa jina la Yesu. Sifa na utukufu ni zako, uheshimiwe na uinuliwe Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Amen. Sijaweza kwenda into detail kwa hii kitabu, lakini naamini Mungu atatusaidia. Wiki ijayo tunaingia kuhusu hii mambo na nini? Destiny. Destiny helpers. We really want to pray for destiny helpers. Wengine ni destiny helpers walifukuzwa. We want to pray for destiny helpers, destiny killers, destiny destroyers. And I want to teach you how to pray for your destiny ili uweze kufika pale. Mungu akubariki, tukutane tena jioni katika jina la Yesu. Kumbuka leo jioni tutakuwa na muda mzuri tena wa kufanya maombi, kipindi kizuri saa 1 mpaka saa 3 tutakuwa nikiongoza maombi. Mungu akubariki. Shika sadaka.